Karibu tena. Shughuli za matibabu katika kaunti ya Laikipia zinazidi kuathirika huku suluhu la mgomo wa madaktari ukiwa haijapatikana takriban miezi 2 tangu kuanza kwa mgomo huo. Hali ya wagonjwa inazidi kudorora majumbani huku wengine ambao wamekuwa wakilala kwenye vitanda vya hospitali za serikali wakitolewa kwa lazima. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Imekuwa siku 52 sasa tangu madaktari katika hospitali za serikali katika kaunti ya Laikipia kugoma kudai marupurupu yao miongoni mwa maswala mengine. Shughuli za matibabu zimelemazwa huku hali ya wagonjwa ikizidi kudorora. Kutana na mama huyu Elizabeth Ndung'u Wangechi anayeugua saratani ya matiti. Afya yake sasa iko hatarini baada ya kulazimishwa kuondoka katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki hii leo. Angalau amekuwa akipokea dawa za kupunguza maumivu ya saratani, lakini sasa yuko taabani.
Akaniambia sasa jitayarishe na nataka kukutoa hiyo maji nikumalizie uende nyumbani.
Hana nguvu, hana uwezo wa kwenda katika hospitali za kibinafsi. Ombi lake kuu ni madaktari kuelewana na serikali na kurudi kazini, kwani wao ndio tegemeo lake.
Mungu awaguse. Wagonjwa wanaumia sana.
Virginia Nyagodhie naye anaugua ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa figo. Anastahili kumtembelea daktari kila wakati, lakini sasa amelazimika kukosa matibabu ya lazima mara tatu.
Tafanya nini na mtu hakuna pesa? Si mtu atakufia nyumbani. Kwa hivyo tunataka usaidizi.
Mgomo wa madaktari katika hospitali za Kimanjo, Doldol, hospitali ya rufaa ya Nanyuki na hospitali ya kaunti ya Nyahururu zimepelekea hospitali za kaunti jirani ya Nyeri kufurika na wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.